Endapo utafanyiwa vipimo vya ugonjwa wa tezi dume na ukaambiwa kwamba tezi dume yako ina ukubwa kuanzia sentimita 30 au 50 na kuendelea, au haujafanyiwa vipimo lakini una dalili zote za tezi dume, kwa mfano kukojoa mara kwa mara, hususan wakati wa usiku, kushindwa kuzuia mkojo unapohisi kukojoa, kupata maumivu au kuchomwa chomwa wakati wa kukojoa, mkojo kuendelea kutoka matonye matonye unapomaliza kukojoa. Ukihisi una dalili zote za tezi dume, basi zingatia mambo yafuatayo, yatakusaidia sana kuweza kuondokana na changamoto yako. Jambo la kwanza, hakikisha unafanya mazoezi kila siku. Jitahidi, na kama unahitaji mazoezi mazuri ya kuondoa tezi dume, basi unaweza kunitumia neno mazoezi, nikakupa mazoezi maalum ambayo yatasaidia kuondokana na changamoto hii. Lakini jambo la pili, hakikisha unatumia vyakula vyenye zinki na magnesium kwa wingi, kina korosho, karanga, mbegu za maboga. Hizi zitakwenda kusaidia kuongeza afya ya tezi ili isiweze kuvimba kwa spidi. Lakini jambo jingine, tumia hata ile citric fruit, matunda yenye ukali ukali, kwa mfano kina nanasi, kina machungwa. Hii itakusaidia kuweza kuondoa sumu. Kumbuka yale ni antioxidant, yatakwenda kupunguza kiwango cha sumu mwilini. Kumbuka ile tezi kile kivimba inakwenda kupelekea vile vimelea vya kensa. Hii itasaidia sana. Lakini jambo jingine, unaweza kutumia supplement ambazo hizi zinaweza kusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako, na kama utakuwa unazihitaji, basi unaweza kunitumia neno supplement ama kuwasiliana na mimi kwa nambari zilizo katika bio, na mimi nikakupa mwongozo wa lishe ambao unaweza kusaidia kuweza kuondokana na changamoto yako. Karibu sana.